Najua wewe uko upande fulani.
No.
Narudia tena kukwambia, salamu tulizozitoa jana South Africa ni salamu ambazo tumezidhamiria kwa dhati ya moyo wetu.
Kisugu nasikia huko.
Tutazitoa tena tarehe 4, lakini mwisho wa salamu zetu ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Dokta Dossa, niambie pale wameanza Duke Abuya, kaanza na Aucho, baadaye unatoa pale wakina Pacome, wakina Chama wako nje na wala uwazi
Wewe usipate tabu, najua unapoelekea kwenda. Kikosi tutakachokichezesha dhidi ya Simba Sport Club ni kikosi tulichokichezesha dhidi ya TX Galaxy kipindi cha kwanza, si mnakijua?
cha wazawa.
Hiko ndo kikosi tunakichezesha dhidi ya Simba. Chukua haya maneno. Yaani sisi
Lakini mbona kilikuwa unga sana
Isaya, sisi hatuwezi tukamchezesha Chama kwenye mechi ya Simba.
do?
Hatuwezi tukamchezesha Dube kwa ajili ya mechi ya Simba Sport Club. Wala hawa kina Duke Abuya sio kwa ajili ya Simba. Tumemleta Dube, tumemleta Chama, tumemleta na kina Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kwenda kucheza na Mamelodi Sundowns, kwa ajili ya kwenda kucheza na Al Ahly, kwa ajili na kucheza na miamba yote kwenye bara la Afrika, sio Simba Sport Club.
Kwa maanake sasa hivi ubingwa wa Afrika upo mikononi mwenu.
Asilimia 99.6.9 Yanga msimu ni bingwa Champions League. Asilimia 99.9.9 Yanga ni bingwa mpya wa Champions League msimu 24-25.
Do.
Swali moja tu naondoka.
Wewe Isaya, yani haiwezekani timu yako una Chama, una Dube, Khalid Aucho, Baka, Jobu, Mwamnyeto, DGDR, Yao, Kibabage, Khalid Aucho, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, alafu tushindwe kuchukua ubingwa wa CAF Champions. Isaya Sevu, kama tukishindwa kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu, njoo hapa station tutatoa kafara.
Hapo fainali na Ahly hapo.
She, tunamtaka yoyote.
Waarabu wamechukia.
Tunamtaka yoyote. Al Ahly anacheza kwa uzoefu, lakini tuna timu tunadhamiria nayo kucheza nayo.
Ipi?
Al Ahly anacheza mashindano kwa uzoefu, sio kwa ubora. Kuna timu kutoka South Africa tunatamani na tunahisia nazo sana kucheza nayo kwenye finali ya Champions League msimu huu.
Masatu asilimia 99.99 Young Africans wanachukua ligi ya mabingwa msimu huu kwa mujibu wa Dossa na kikosi ambacho wako nao.
Kama unataka
Swali langu mimi kwa maelezo yake huyo amejinasibu jambo jema alichokizungumza, lakini swali langu ni moja tu.
Anza hilo alafu uje kwenye swali lako.
Mimi siko vizuri sana siku ya leo, sawa? Dossa, kwa mechi ya jana ndio naitangazia dunia kwamba wewe uko bora zaidi.
Hilo ndio swali lako.
Ndio swali langu la kwanza.
Huna jingine la nyongeza?
Jibu la kwanza.
Nisije nikajibu hilo kaongeza jingine.
La pili, swali la pili, ni goli gani ambayo timu ya Yanga imetafuta kwa wachezaji wako uliowataja wote jana kwamba umetengeneza magoli hao wao wenyewe zaidi ya Kaizer Chiefs kutengeneza nafasi ya kufungwa wenyewe?
Umemaliza maswali yako?
Nimemaliza maswali yangu.
Leta mic.
Chukua mic.
Usiondoke mzee. Naunga hapo hapo.
Mimi unajua nyinyi mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha hapa station.
Muongeze nani?
Zote vaa wewe.
Mshukuru weka hii.
Nakusaidia Simba ni watani wa jadi.
Asija tugombani huko. Amesema maswali yake mmeyasikia vizuri.
Mechi ile ndio mnajisifia dunia kwamba mmepiga mwingi. Swali la pili, Kaizer Chiefs wametengeneza makosa wenyewe ya kufungwa na sio kama Yanga na wasifia alitengeneza nafasi za kufunga goli 4.
Unajua kuna binadamu ambao uelewa wao ni mdogo. Yaani wao wanatamani kusema Kaizer Chiefs ni mbovu. Wao wanatamani kusema Kaizer Chiefs ni timu ambayo inashika nafasi ya 11 kwenye ligi ya South Africa. Lakini tunataka kuhakikishia sisi tulikwenda South Africa kwa mambo mawili. Moja, kuchukua lile kombe; pili, kwenda kuwalipia mama zetu wadogo walivyofungwa chuma 4 kwa 0 nchini South Africa. Isaya Dede, Isike, nyewe ni mashahidi mchezo uliochezwa South Africa. Hawa huwa tukiwaita hawa tuna maana hawa tumewalipia kisasi. Alafu anasema kuna goli gani? Wewe Isaya hujaangalia mpira?
Nimetazama.
Wewe hujaangalia mpira?
Nimetazama.
Wewe Bato hujaangalia mpira? Yaani mnataka kuondoa ubora Stephane Aziz Ki. Mnataka kuondoa ubora wa Vinicius Junior. Unajua jana nilisahau kukwambia.
Nafasi mlizotengeneza
Ngoja wewe, ngoja.
Dossa, Vinicius ndo nani?
zipi?
Unajua jana nilitaka kukupigia simu usiku.
Nafasi zipi mlizotengeneza zipi?
Nilitaka kukupigia simu usiku. For sure kabisa. Tumemwandikia barua Master Gamondi. Huyu Clement Mzize. Huyu Clement Mzize Tunatamani acheze ile winga 11 namba 7 kila siku. She, performance ya jana ya Mzize naifananisha na performance ya Vinicius Junior kwenye mechi ya Real Madrid dhidi ya Bayern Munich. Ninyi ni mashahidi.
Mzize huyo.
Mzize ni Vinicius Junior mtupu.
Vinicius Junior.
Bahati mbaya yuko Tanzania.
Bahati mbaya yuko Yanga.
Bahati mbaya yuko Yanga, lakini kiwango alichokionyesha Mzize jana, he is the best. Na kipekee sisi tunambatiza kuwa ni Vinicius Junior wa Tanzania. Anasema kuhusu nafasi, Stephane Aziz Ki alipiga chenga goalkeeper, beki mpaka mshambuliaji ndani ya B. Ninyi mkuona. Anataka nafasi gani huyu?
Nafasi katengeneza nani?
Huyu anataka nafasi gani?
Mzee hajaridhika na kiwango chenu jana.
Kama hajaridhika, mwambie sisi sio milima. Mwambie sisi ni people.
Tarehe 8 sio mbali.
Tutakutana tarehe 8.
Mzee usiondoke,
Kama hajaridhika,
Hana majibu, anahangaika tu.
Kalia mbao.
tutakutana tarehe 8.
Hauko vizuri.
Hawezi kujibu huyu.
Mmeshinda haya, timu yako jana imeshinda, mmeshinda 2-1 mmeshinda.
Kamfunga nani? Kamfunga nani? Kamfunga nani? Kamfunga nani?
Telecom.
Wewe umeangalia mpira?
Hapana, siangalia.
Halafu nyinyi waandishi mbona mnashtua akili? Hapa kuna mtu anasema goli lilofungwa na Chasambi aliye kufungwa ndani ya miaka 20. Mnakubali nyinyi? Wewe Isike unakubali?
Tunakubali.
Goli umeliona?
Sijaiona.
Sasa unakubali nini kitu? Linda tasnia yako ya uandishi. Mwandishi kazi yake ni kupeleka habari kwa jamii zilizokuwa sawa. Kwa hili mmewadanganya umma kwa kupokea taarifa ambazo sio sahihi kwa mikoa ya Kisugu.
Tumempa haki ya kujieleza, ana haki yake ya kujieleza.
Kisugu ngoja. Wewe mechi umeona jana, umeona wapi? Maana tunaweza kupewa kesi ambayo sio ya kwetu. Mnashinda 2, Chasambi anafunga goli bora la miaka 20. Tumeulizwa hapa bwana, tusije tukalisha tu matango pori. Wewe goli umeliona wapi? Lilikuwaje?
Nendeni kwenye app ya Simba. Simba wana vyombo vyao vya habari, na mechi jana
Fungua hapo ya Simba, fungua hapo ya Simba.
Na sina hapo ya Simba.
ilikuwa inaonyeshwa kwa kupitia kwenye app ya Simba.
Hapo ya Simba fungua.
Taarifa za matokeo yote ilikuwa inazungumzwa kwenye app ya nini? Ya Simba jana, na ndio maana nikasema goli la pili imefungwa na nani? Na Chasambi. Simba tuna vyombo vyetu, lakini Dossa akazungumza vizuri kuwa mpaka kuingia kwenye chombo cha Simba kupata taarifa za Simba, kwanza panahitaji pesa, simu yako ina pesa.
Dossa hajazoea vitu hivi.
Tulia basi kwanza wewe, tulia. Kwa hiyo huyu hawezi kuona, nanyi waandishi hamwezi kuona, kwa sababu pia nanyi mna mashaka, kwa sababu hamjajiunga na Simba bando. Lakini Simba tunaojiunga sisi na Simba bando, taarifa za Simba tulikuwa tunapata
Na goli unalo.
bila shaka.
Hebu tufungulie simu yako hapo.
Bila shaka. Bila shaka.
Fungua simu.
Bila
Wewe bado leta simu yako tuangalie kwenye app ya Simba.
Mwenyewe anatoa kisu.
Mwambie afungue goli.
Kwa hiyo Dossa
Tena Isike, kama mkiendelea na tabia hii, kama mkiendelea tabia kutoa taarifa ambazo
unaona nini?
Goli dogo la Chasambi
goli liko wapi?
Tulia basi.
Goli liko wapi?
Wapi?
Goli liko wapi?
Wapi Oshege?
Kwa Kisugu.
Liko wapi?
Wapi Oshege? Huyu unamjua?
Tobias nafahamu.
Nani huyu?
Si mwandishi wa habari Simba.
Yuko wapi?
Misri.
Misri.
Chasa
Tulia basi kwanza.
Kaisha, kaisha.
Tulia shehe.
anatulia.
Kaisha.
Tulia. Tulia.
Anatuonyesha magoli lake Chasambi kama
Liko wapi goli?
Mpira unachezwa wewe.
milioni. Onyesha.
Lete huko tunamfuata Isike. Isike.
Sio mtu.
Lete huko tutakuja kwa Chembela hapo.
Bwana mzee anakataa huko.
Mimi siwezi kujibu majibu ya mzee kwa sababu kila moja ni uelewa. Simba iko pre-season. Hakuna timu duniani iliyokwenda kwenye pre-season inaonyesha full katika hiyo nini? Kwenye hiyo game. Inaonyeshwa vipande katika matukio muhimu ili watu wajue mafansi wa timu yake, timu yao inafanyaje, inavyoendelea. Wao wanatofautisha kati ya bonanza na pre-season. Hapo panahitajika shule na uelewa. Bonanza linaonyeshwa. Tulia basi, ngoja ngoja wewe, ngoja. Mimi najibu majibu ya mzee wako, sio wewe kisita mtaa.
Wewe unaogopa? Sawa.
Tulia, acha maiki.
Haya, ndio
Alete huko. Wewe mimi naongea, wewe kwa mtulivu. Hiyo moja nidhamu ya ongeaji.
Mike ipo.
Moja nidhamu ongeaji kwa nini? Mvumilivu. Nilikuwa natoa tafsiri ya pre-season, nilikuwa natoa tafsiri ya nini? Ya bonanza. Hakuna timu yote duniani kwenye pre-season inaonyesha full game live, ipo. Ipo.
Hakuna.
Hajawahi kufanya Manchester, hajawahi kufanya Real Madrid, hajawahi kufanya Barcelona.
Isike. Kama usipomcrack Kisugu, mimi na wewe basi.
Asa nakusikiliza zamu yako.
Mimi na wewe basi.
Na tusikilize.
Esaya anasema hivi, Mikoi, kwa niaba ya Mikoi, hakuna pre-season yoyote duniani inaonyeshwa dakika 90. Kweli sio kweli?
Hapana.
Unakubaliana na Kisugu?
Hapana.
Kwa nini unashinda kumkataa? Unamwogopa? Unamwogopa?
Ah, si anaongea, tutabishana.
Eh? Kwa hiyo ongea ujinga wake tusikilize.
Wewe ndo unapinga sasa hapo. Wewe unaweka sawa.
Sio anapinga.
Weka sawa.
Juzi mechi imechezwa Real nani Barcelona nani Arsenal na Man United imeonyeshwa kuonyeshwa. Pre-season sio pre-season. Hii ndo akili ya memkwa. Hii ndo akili memkwa. Sisi tukisema memkwa tunamaanisha. Alafu nawaambia hivi, hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua.
Ngoja bwana, nitajidhalilisha hapa. Hapa najidhalilisha.
Hakuna duniani kote kwenye mashindano yanayochezwa hivi sasa. Mashindano yanayofanyika hivi sasa ni mechi za pre-season. Yeye anadanganya umma, anasema hakuna pre-season inaonyeshwa dakika 90. Esaya Dede, Isike, mmekubali kudanganywa, mnapeleka taarifa feki kwa watazamaji wenu. Mimi nitapaza sauti, ikiwezekana watazamaji watu wasitizame vipindi vyenu. Ikiwezekana watazamaji wasitizame vipindi vyenu.
Mboga ni mboga, lakini kuna majani ya maboga, kuna majani ya mchicha.
Haiwezekani.
Sasa mama sawa.
Mechi hazionyeshwi.
Tofauti yake na ladha.
Zinaonyeshwa.
Singida ikuonyeshwa juzi hapa.
Mimi nimemuelewa. Sasa kama uelewi unaweza kusema mboga zote sawa.
So pre-season ile. Hasa ikuonyeshwa juzi.
Kujua mboga hii hapa majani ya maboga.
Huwa ana akili kweli Kisugu? Lakini ndio maana tunasema hawawezi wakawa sawa waliojua na wasiojua. Hawawezi wakawa sawa walionacho na wasionacho. Huyu ana kitu kichwani. Kisugu hana kitu. Oh, wewe kwani tunamwogopa?
Baba.
Master Chembera. Master Chembera.
Hebu jibuni kwanza nyinyi waandishi wa habari. Leo baba.